Sasa nataka nikupatie mambo manne yatakayokufanya ni ishara yako ya kumheshimu baba yako. Mambo manne. Namna ya kumheshimu baba yako. Kama ulikuwa hujawahi kumtumia zawadi, anza kutengeneza mazingira. Unaweza kusema babangu alishakufa, kwani akifa hakuna aliyobakia badala yao? Yeah. Ama uko peke yako. Namna ya kumheshimu baba yako. Hii itatokaje kwamba unamheshimu? Acha ugomvi na baba, acha ugomvi, acha ugomvi na baba ya, acha ugomvi. Utakuwa unanyanyuka, unashangaa ni mtu wa matukio. Mungu anachosema anamaanisha anachokisema. Kwa hiyo namna ya kumheshimu baba yako, moja ni kusikiliza ushauri wake, especially unapokuwa bado kijana. Kusikiliza ushauri. Sijazungumzia baba wa kiroho, kusikiliza ushauri. Sio baba anasema hivi na wewe uko hivi, baba anataka hivi na wewe uko hivi, baba ana msimamo huu na wewe uko hivi. Wewe unajiletea shida. Yeye aliwahi kuwepo kabla ya wewe, na hakuna baba anaweza akakushauri kama ana akili timamu akwambie na kuelekeza kwenye mambo mabaya, haiwezekani. Kwa hiyo sikiliza anachokushauri. Ndio maana Biblia inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio usikie shauri langu. Mungu mwenyewe kama baba anataka tumsikilize, anataka tushike anachotaka tushike. Shida, tuna watoto ambao ni wakubwa zaidi ya baba zao. Tuna watoto ambao wanasema wana hasira zaidi ya baba zao, wana ghadhabu zaidi ya baba zao. Ndugu, unajira ganji wewe mwenyewe, unajimaliza. Kwa hiyo kwa kusikiliza ushauri anaokupa, omba ushauri. Hiyo ya pili, omba ushauri kwake, wasiliana naye, baba, kuna hiki nifanyeje? Usiishi tu kama umekuja mwenyewe, usiishiishi tu kama uko peke yako. Neno lake moja la mwanangu ubarikiwe, mimi nakwambia linakupeleka viwango vingine. Neno lake moja. Sasa wewe umekuwa ngangari, wewe umekuwa ni mjuaji, wewe umekuwa na kiburi, hata kumsikiliza hutaki, hata utafuti ushauri, unaishi kama uko kisiwani. Sio maisha mazuri hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikiliza, tafuta ushauri kutoka kwake. Baba, nimekwama hapa. Ukiendaenda kwa baba namna hiyo, unampa burden, unampa mzigo, anajua huyu mwanangu anatafuta msaada. Wakati mwingine umekosa moja neno lake tu, umekosa neno lake tu, moja tu la kuambia mwanangu, njia zifunguke kwa ajili yako, nenda ukabarikiwe. Umekosa tu hilo neno. Mbili, omba ushauri. Tatu, onyesha shukrani kwa namna ambavyo amekuhudumia kwa mahitaji mbalimbali ulipokuwa kwake. Onyesha shukrani kwa mahitaji. Umekaa naye, amejitafuta, maisha yalikuwa mazuri, ameemea chakula, amekununulia nguo, amekununulia viatu, amekutunza kwa huo muda. Onyesha shukrani yako kwake, hata kwa Mungu. Sema Mungu, nakushukuru kwa ajili ya huyu baba. Ukisema baba mbaya, wewe ndio unazidi kumfanya anakuwa mbaya, lakini unaweza ukambadilisha katika ubaya wake kwa kumshukuru Mungu kwa kila ambacho amefanya chema kwenye maisha yako, na ikabadilisha mtazamo wako na kila ambacho Mungu anataka. Chapie Bwana Yesu makofi. Onyesha shukrani kwa namna alivyokuhudumia kwa mahitaji mbalimbali.
Na wengi hawaangalii hicho kitu, wanafikiria wametokeza, wamekuja na masufuria, wamekuja na makaranga, wamekuja na mamiko, wamekuja na magari, wamekuja na vitanda. Hawana shukurani kabisa, hata kwa wazazi wao kuwatia moyo. Matokeo yake wanakuwa tanzi tu kwa wazazi wao. Achana na maisha hayo, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya baba yangu. Hata kama hatuna vitu vingi, lakini ulimsaidia akatulea, ulimsaidia akatuhudumia, hata sio katika ukamilifu, lakini Bwana amefanya kwa kile kiwango. Ninakushukuru. Tambua, fahamu, recognize hiyo hali, itaongeza kiwango chako cha baraka kutoka kwa mzazi wako kuja kwako. Usijifanye ameniacha, kwani umejitunza wewe? Umejitunza. Mungu angekutelekeza ungekuwa ipo. Amen. Amen. Kuna watoto wengine wanatunzwa kwenye nyumba ambazo sio za kwao kabisa. Mungu anaruhusu. Hata Musa alilelewa kwenye nyumba ambayo sio ya kwao. Lazima urecognize ile kazi, urecognize ile nafasi, utambue, uelewe Mungu amekufanikisha kidogo. Onyesha shukurani na wewe, sio nakaa ngangari nakaa ngangari. Hiyo ni kwa mama na baba pia. Amen. Amen. Sio mafundisho watu wengi wanayasikia, wamebakia pokea majumba, pokea magari, prophesize, lakini wana tatizo na wazazi wao. Baraka haipiti popote pale. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Ili huwe na heri, manake huwe na baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nne, uwe mwenye heshima katika maneno yako na matendo yako juu yake. Uwe mwenye heshima katika maneno yako na matendo yako juu yake. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Huwe mwenye dingi huyu naye hata simuelewi. Wewe unajua dingi, ngoja nikuchane. Una akili? Umchane? Una akili kabisa. Mzee Kinkoro, unasema dingi ngoja nikuchane, mimi nakwambia unajua nimekucheki muda mrefu wewe. Unajua dingi nimekuvumilia sana, dingi nimekuvumilia sana. Unapigwa laana haraka haraka. Mtu anayemchana dingi mwenyewe hana hata uelekeo. Anaenda kama anarudi. Utaeme napokea magari. Labda magari hewa. Oya dingi, unajua nimekuvumilia sana. Kwanza sijui natulisha nini hapa. Si ulete wewe. Si ulete. Kwani unashindwa? Unajua kwanza ile kwamba Mungu anakusaidia, unampata mzazi, unakuwa naye ni jambo la heshima. Mimi baba nimemuona mara ya mwisho niko form 2. Baadaye nimemuona amekaa siku chache akafa. Nimeaso sana mpaka naingia kwenye kazi, nimeaso, nimepata shida sana. Unajua mimi nilikuwa sijui kama ulezi ukiupika hauivi. Kwa hiyo niliachanizwa nikaweka pale, mimi nilikuwa naupika na shangaa sina chakula, niko peke yangu. Mungu alichonisaidia nilikuwa nacheza mpira. Nimecheza sana mpira mimi. Nimezunguka zunguka sana Tanzania kwa sababu ya mpira. Ndio nikipata kaela, wakati mwingine pesa inakata.
Wakati mwingine nikuja nasikia si Yanga amekuja, si timu gani wananifuata shuleni. Kwa hiyo nimeacha kumuona baba herufi nikiwa form 2. Alafu nimekuja kumuona nina mwaka mmoja kazini, alafu anafariki. Ile Mungu amemweka baba yako ukaishi, ni jambo la kumshukuru Mungu. Amen. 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 Mama naye akachomoka mbio akaenda. Kwa hiyo tukabakia sisi kama watoto wa bata, utafuta utakula nini, unaishije? Ndio maana nikwambia nilikuwa sijui kama ulezi au hivi ukiupika. Uona hivyo? Au hivi. Sasa mimi nilikuwa nimekazana naweka kwenye jiko. Nikienda nikionja hivi mbona mgumu? Au hivi huu urefu na urefu na matatizo gani huu? Huyu anayelala mwambie atalipia ama atasimama. Yaani hivyo kilala tu nasimama. Yaani utaona kupiga afu na kukata jicho afu nakwambia simama juu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Uwe na nidhamu kwenye maneno yako na mzazi wako. Hata Mungu huwezi kumwambia, oya Mungu mimi sikuelewi, nilikuomba ili upate hivi afu hujanipatia. Oya dingi Mungu mimi sikuelewi. Huwezi ukaenda namna hiyo. Huwezi ukaenda kwa Mungu namna hiyo. Unawezaje unapata ujasiri kwenda kwa baba yako namna hiyo? Wakati mama yangu mzazi amekuja hapa, actually alikuwa amefikisha miaka kama 70. Na sikuwahi kukaa na mtu mzee mwenye miaka hiyo maisha yangu yote. Mama niliyekuwa ninamjua siye niliyekuja kukutana naye. Vituko vilikuwa vingi. Ilikuwa ni yani ni shamra shamra kila wakati, mmezubaa hayupo, ameondoka. Mara ameshasingiziwa, amesingiziwa ameiba sana nguo za mama huyu. Mkikaa ndani wewe na mke wako mnajaribu kuongea na wananisema. Unajitahidi, unatafuta kachakula unakaweka vizuri, unaweka, unatafuta na mayai unaweka pale, anachukua anaweka kwenye nani, anaenda anatupa. Nikajaribu kuwa mkali, mama nini hichi? Wakati sielewi. Ilibidi niende kwenye Biblia. Wewe ulienda kwa ndugu, mimi nienda kwenye hivi hao wazee wewe wana shida gani? Biblia inasemaje juu ya hao wazee? Nikamaliza nikaweka Biblia hapo, nikajifungia ndani, nikaanza kulia mbele za Bwana. Bwana, huyu sio mamangu ninayemjua. Huyu sio mamangu ninayemjua. Alichoniambia Mungu, uwe makini na unavyosema naye. Hivyo tu, akanyamaza kimya. Ni mara ngapi tunajibisi misbehave kwa wazazi wetu? Unaropoka tu kitu unachoropoka. Ni mara ngapi? Tena ukikuta una kauwezo kadogo yeye hana, ndio kabisa hujui yeye ndiye amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo angalia namna unavyozungumza naye. Kama unataka masafa marefu na maisha ya mafanikio, angalia namna unavyo contact naye. Kama Mungu alivyonionya, nikafunga kinywa changu, nikawa ninamwangalia tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu akireact na wewe ukareact, wala Mungu amwangalie yeye, Mungu anakuangalia wewe. Afu anakuangalia vibaya vibaya wewe, kwa sababu huna malezi mazuri ya kinywa chako. Kwa hiyo kuwa mwenye heshima katika maneno yako na matendo yako. Tuko sawa?
Kwa hiyo sikiliza ushauri wake, omba ushauri kwake, onyesha shukurani kwa namna alivyokuhudumia, na ya mwisho kuwa mwenye heshima katika maneno yako na matendo yako. Na mwisho, msaidie baba yako. Sawa? Hata kama ni kahela kadogo, mtumie. Sawa? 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 Huwa ninaonaga mama mchungaji yuko sharp kweli. Kidogo tu ameshatengeneza kasuti anampelekea baba yake. Kidogo tu ameshatengeneza kasuti anampelekea baba yake. Hata kama ana uwezo, fanya kitu. Amen? Fanya kitu kwa ajili yake. Hata kama kulikuwa kuna vitu haviendi sawa, tafuta kazawadi kadogo kazuri, mpe. Ni baada ya baba na mama kuondoka, amekuja mzee ambaye ni babake na mama mchungaji, ni kama vile Mungu ananiambia huyu ndio baba yako sasa. Kwa hiyo kwa kadri ya uwezo wangu najikunguta, kwa kadri ya uwezo wangu kuna vitu naviachilia, na anaachilia maneno ya baraka ambaye ninajua hayawezi akaanguka. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo sio mgumu tu wewe kama wewe tu. Kumbuka na wapi ulipotoka. Waangalie wale wazazi, haijalishi wana imani na wewe, hawana imani na wewe, ni walevi sio walevi, ni wazinzi sio wazinzi. Wewe saidia kwa level ya nafasi yake ambaye Mungu alifanya ukatoka kwenye kiuno chake. Amen. Amen. Baba kasuti yako, baba kashati, tafuta hata kama una uwezo mkubwa, kamtumba. Jamani, mimi sizungumzi baba wa kiroho. Iko siku nitazungumzia baba wa kiroho. Nazungumzia baba wa kimwili.